Hili baraza ni muhimu sana katika kuangalia maendeleo ya wilaya na kuangalia pia kuhusu mambo yote yanayohusu na usalama pia katika ngazi ya wilaya. Kwa ujumla wilaya iko salama, inaendelea vizuri, hatuna matukio makubwa yanayoharibu usalama kuhusu wa watu. Usalama wa watu unaendelea vizuri, maanake watu pamoja na shughuli zao wanaendelea vizuri za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kipindi hiki cha korosho kama ulivyosema mwenyekiti katika ufunguzi wako. Kwa hiyo wananchi wa Kibiti wanaendelea na shughuli hizo za kilimo na ukizingatia pia tulikuwa na mafuriko mwezi wa 4 mpaka wa 6 wa 5 ule tulipigwa na mafuriko, kata zile 5 zikawa zimeharibiwa na mvua. Sasa hivi tulipata mbegu pia za muda mfupi. Kwa hiyo hizo mbegu sasa hivi maeneo yale wamepanda mahindi pamoja na mipunga. Kitu ambacho kinachosumbua kwetu hapa Kibiti ni hii tu mifugo hii kwa hawa waliopanda mbegu hizo za muda mfupi. Lakini bahati nzuri operation imeshaanza kazi. Operation mifugo imeanza wiki iliyopita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado iko kule site na mifugo hii. Swala hili limekuwa changamoto kwetu katika wilaya, mifugo hii. Kama kusingekuwa na mifugo wilaya Kibiti, nafikiri ingekuwa salama kabisa. Tusingekuwa na changamoto yoyote. Kiasi hatuwezi kuepuka mifugo. Kwa sababu ili kuwe kijiji lazima kuwe na mkulima na mfugaji pia. Vyote vinakwenda kwa pamoja, ndicho kile cha kijiji pamoja na watumishi wengine wa sekta za elimu pamoja na afya. Sasa mifugo hii tumeiwekea utaratibu. Tumeiwekea utaratibu kama mnavyofahamu waheshimiwa, serikali ilianzisha ranchi ndogo, kwamba ranchi ndogo ziwe kama mwarobaini wa migogoro hii ya mifugo na wakulima na wafugaji. Walikuja wakapima nani hizi ranchi ndogo hapa wilayani, ilikuwa mwaka uliopita tukapata vitalu 117. 117, ikiwa vitalu hivyo 10 viende viko Uchembe na vingine vile vinavyobaki 107 viko Mtunda pamoja na Uyui. Na tulikuwa na malengo kwamba mwezi wa 8 wafugaji wangeweza kuendelea na vitalu vyao vile, lakini haikuwezekana sababu ya mvua zilivyoingilia katikati. Maeneo yote yale ya vitalu vilivyokuwa vimepimwa viliharibiwa na maji, na mpaka sasa hivi hata mipaka yake sijui kama iko vizuri. Kuna haja tena mpaka waje tena wataalamu waje waipitie zile bikoni zake. Ili lengo letu kubwa tuwagawiwe wafugaji hawa, wagawiwe hivi vitalu. Wakishagawiwa zile hata hati za kimila, sasa ile baraza nitaliomba baraza lenyewe kama litaridhia, basi wagawiwe hati za kimila hiyo hao wafugaji, kwa sababu wanajulikana hao 117. Wakishapewa hawa waendeleze maeneo yao. Sasa ndio haya sasa makatazo sasa yaweze kufanyiwa kazi vizuri ya serikali. Lakini kwa kuwa sasa bado wako kiholela, bado vitalu hivi hawajaanza kuvimiliki, ndio utakuta sasa kwamba wanazunguka kwenye mazao yetu ya kilimo. Mimi tu tunachoomba baraza hili kwamba kama itawezekana vitalu hivi ugawaji huu ufanyike. Ugawaji huu ufanyike, manake baraza sasa walile la ardhi nini ile la ugawaji wa matumizi ya ardhi basi liridhie kugawa hivi vitalu 117. Majina yake yapo tayari. Isipokuwa sasa wapewe hati za kimila, na kishapewa hati za kimila sasa atakuwa sana nguvu ya kuendeleza kitalu chake. Na akianza kukiendeleza na akipewa hati Sasa sisi tunamwambia lazima apeleke mifugo yake kule. Hii mifugo ya kuhamahama hii iliyoko hapa katika wilaya ya Kibiti 22,000 ni rahisi ile kuihamisha kama hivi operations zinafanyika, lakini hii 56,000 ni mifugo ambayo imesajiliwa iko katika madaftari yetu ya wilaya kwamba tuna wafugaji 500 wenye mifugo 56,000. Sasa hawa ni rahisi kuambia waingie kwenye vitalu vyao. Kufuatia sasa hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakuwa na nguvu sana kama tutatembelewa na Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Kibiti. Maanake ili alichokiagiza akione kinafanywa kazi. Maanake kuwe na makabidhiano, yani ya kuwakabidhi wale vitalu vyao wafugaji na hati zao, hati za kimila wapewe, ili atakapokuja kwenye ziara yake aambiwe kwamba mkoa wa Pwani una vitalu kadhaa na vitalu hivyo tayari wameshakabidhiwa wafugaji kadhaa katika wilaya ya Kibiti na wilaya zingine kama za Rufiji. Sasa hii itakuwa tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa.